Yakipiga majeshi. Kwa hivyo tu vile jina linasema majeshi, sisi ni majeshi wa Bwana. Kwa hivyo kwa dakika 3 nataka sisi majeshi tuingie katika ulimwengu wa roho. Wale ambao tulikuwa kwa Friday tulijifunza topic nzuri sana ya ajabu. Tulijifunza kwamba mauti na kuzimu. Ungekuweko jameni, ungejua kuzimu ni nini na ungejua mauti ni nini. Kwa hivyo wakati huu wale ambao tulikuwa tunataka tusaidiane na wengine wote kuingia katika ulimwengu wa roho, tufanye vita, tupige mauti na kuzimu zote. Mauti ni wale wanafanya, yani wewe ni kifo. Tuliambiwa ni mtu tu anatembea, unaweza kuwa hata umekaa pamoja naye, anashika wengine, anakatalia nao nyumbani, yani wana kamba za mauti, wamengoja tu kifo. Kwa hiyo sasa siku ya leo ninataka uingie katika ulimwengu wa roho. Ni sisi tunaweza kuwapiga kwa sababu ni jeshi la Bwana. Kila mtu nataka ashambulie kwa njia ya ajabu sana. Tukiwapiga sawasawa, utapata kwamba vifo ambavyo wameandaa juu ya wanadamu wataachia, na watu watakuwa na amani, watakuwa na nguvu ya kuja katika nyumba ya Bwana kusikia sauti ya Bwana. Kwa hivyo mbele za Bwana, twende mbele za Bwana. Ingia katika ulimwengu wa roho. Wewe ni silaha za Bwana za vita, wewe ni jeshi la Bwana kwa ajili ya kila kazi za giza. Fanya vita na kila nguvu zote za mauti, tafanya vita na kila nguvu zote za kuzimu, na waendea wote kwa damu ya mwana kondoo. Ninafanya vita na kila roho ya mauti ambayo inashikilia watu wa Mungu kwamba wasije kwa ajili ya nyumba ya Bwana kusikia neno lake. Nafanya vita nao, achia mishale katika ulimwengu wa roho, achia mishale katika ulimwengu wa roho, watafute ribo shaka tarabo shandara baba, na washa moto katika angani kwa ajili ya kila kazi zote, kila roho za mauti na ziteketeza siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ewe mauti na kuandama siku ya leo, mimi nikiwa silaha za Bwana za vita, napanga vita nawe siku ya leo na kusambaratisha mauti na kuzimu, na panga vita nawe katika jina la Yesu Kristo. Na washa moto juu yenu, na achia mishale ya Roho Mtakatifu ishuke juu yenu, washambulie, washambulie. Wewe ni silaha za Bwana za vita, fanya vita nao ukijua ya kwamba hawana uwezo mbele zako. Aliye ndani yako ana uwezo kuliko wao. Nashambulia kila roho za mauti katika jina la Yesu Kristo, na waendea kwa uwezo wa Bwana, na washambulia kwa damu ya mwana kondoo. Mimi ni silaha za Bwana za vita, hamna uwezo siku ya leo. Riboshakataraboshandarabababababa, raboshakataraboshandarabo, na washambulia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Achia watu wa Mungu, achia, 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 achia. Raboshakatarabo, riboshandarabababababa. Enda mbele za Bwana kwa ajili ya vikao ambavyo vimekaa kwa ajili ya nyumba ya Ufufuo na Uzima, waendee kwa uwezo wa Bwana. Shambulia kila kikao ambacho kimekaliwa juu ya nyumba ya Bwana, na shambulia kwa damu ya mwana kondoo vikao zote ambazo zimekaa, vikao za wachawi, vikao za wakuu wa eneo hili, na zishambulia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nikiwa silaha za Bwana za vita, na paa katika njia ya rohoni, na waendea wote kwa damu ya mwana kondoo. Riposhakatarabo, na geuka kwa upanga wa Bwana, na geuka kwa upanga wa Bwana, na washambulia, na washambulia, na washambulia, na washambulia. Raposhakatarabashandarabababababa, katika jina la Yesu Kristo. Na washambulia wote kwa damu ya mwana kondoo. Washambulie vikao zote ambazo zimekaa kwa ajili ya nyumba ya Bwana, na ziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni jeshi la Bwana la vita, panga vita nao, panga vita nao. Geuka kwa buldosa ya Bwana, geuka sio silaha za Bwana za vita. Riposhakatarabababababa, raposhakatarabashandarababa, na washa moto juu ya vikao zote, na shambulia vikao zote kwa damu ya mwana kondoo. Hamna uwezo siku ya leo. Riposhakatarabababa, kuwa hodari katika Bwana siku ya leo. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapanga vita na ule joka, na siku ya leo tunapanga nani aliye ndani yangu ni mkuu kuliko. Nashambulia kila wakuu wote wa giza wanaokaa kinyume na nyumba ya Bwana, na washambulia wote kwa damu ya mwana kondoo. Achia watu wa Bwana, achia watu wa Bwana wote ambao wameshikilia katika manyumba, na waita siku ya leo, njoo, njoo kwa damu ya mwana kondoo. Waendee wote ambao wameshikiliwa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni jeshi la Bwana. Waendee wote ambao wameshikwa na kamba za mauti, wameshikwa na minyororo za kuzimu, wameshikwa katika manyumba kwamba wasije katika nyumba ya Bwana, na waendea kwa damu ya mwana kondoo. Kila minyororo ambayo imewashika, kamba ambazo zimewashika, na katakata kwa damu ya mwana kondoo, na zikata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu Kristo. Niko shaka tarabo. Asante Mungu wangu, uinuliwe upewe sifa Baba, wastahili sifa zote Jehova. Asante niko shaka tarabo. Amen, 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 amen. Amen. Majeshi, majeshi wamepigwa, wamepigwa. Amen. Pigia wana platform makofi. Pigia Bwana Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa muumba wetu. Shangilia Bwana Yesu. Amen, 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 amen. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Kwa hivyo ni wakati mwingine mzuri, ni wakati nataka uandae moyo wako kwa ajili ya siku ya leo, ukaweze kusikia sauti ya Bwana iseme nawe siku ya leo, iseme na wewe siku ya leo. Mungu Yehova anataka kuzungumza na wewe. Andaa moyo wako, andaa moyo wako, tengeneza moyo wako. Nampenda sana Solomon, anasema ya kwamba linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Tengeneza moyo wako kwa ajili ya neno la Bwana, kwa ajili ya sauti ya Bwana. Ni sauti ya Mungu pekee ndiyo inaweza linda moyo wako ukaweze kuwa sawa. Yaani wewe linda sana moyo wako. Wakati imefika ambapo sasa andaa moyo wako kwa ajili ya kusikia sauti ya Bwana, kwa ajili ya kusikia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tuna akili, tunatambua ya kwamba kusikia kwa Mungu wetu tunamsikia kupitia mtumishi wake, mjumbe ambaye ameandaa. Ni mtu ambaye ana macho kama wewe, ana mikono kama wewe, ana nyama kama wewe, yaani ni mtu kama wewe. Ni Mungu anataka kusema kupitia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa nataka ufanye furaha sasa, changamuka wakati huu. Ni wakati sasa wa meza ya Bwana, ni wakati ambapo tengeneza nafasi yako, tengeneza roho yako kwa ajili ya kwenda katika meza ya Bwana kwa shangwe na vigelegele. Wakati huu tunapomkaribisha SNP ambao tunampenda, shangilia Bwana Yesu, shangilia Bwana Yesu, shangilia, shangilia Bwana Yesu, shangilia.
Majeshi, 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 nipungie mkono hewani sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kelele za shangwe na vigelegele kwenye nyumba ya ufufuo na uzima. Kelele! Hey, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuimbe wimbo moja ambao nasikianga wimbo unanibariki sana, wale ambao wana tensi za rohoni namba 121 inaitwa Liko Lango Moja Wazi. Liko Lango Moja, watu wa platform tafadhali, namba 121. Wale ambao wako na simu zao ama wako na kitabu cha tensi za rohoni, fungua hiyo sasa. Liko lango. 1 2 3. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango, lango, lango ndiye Yesu Na najua ya kwamba leo utatenda maajabu katikati yetu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, na kusihi leo utamalaki kwenye maisha ya mtu huyu anayenisikiliza kwenye ibada hii, wale walio online na hata wale walio kwenye nje ya nchi wanaotusikiliza leo. Naomba ukanene na maisha ya kila mmoja wetu, nani katika jina la Yesu. Nafunga nguvu za giza, nafunga kuzimu leo, haitatenda kazi kwenye ibada ya leo, na sifa na utukufu na heshima zikurudie katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu sema amen. Salimia aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Hey, geukia mwingine mwambie karibu sana kwa jina la Yesu. Amen. Naomba sasa utafute mahali pazuri ukae kwa jina la Yesu. Amen. Wakati kama wiki karibu tatu hivi, isipokuwa last Sunday, nakumbuka tulianza somo ambao linaongea kuhusu kuzimu ipo. Amen. Na nashukuru Mungu kwa sababu hata Friday ama Ijumaa iliyopita askofu wetu wa Kenya Kitheka pia aliongelelea kuhusu kuzimu na mauti, na leo nataka nilenge pale pale kwenye kuzimu na kazi yake. Kuzimu na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sijui utakuwa mtu aina gani ambao utapuuza swala la kuzimu, kwa sababu ukiangalia kwenye Biblia jina ama neno kuzimu imeandikwa mara 73. Kwa hivyo kuzimu ipo na inatenda kazi kwenye maisha ya watu kila siku. Nikiendelea sasa niseme ya kwamba kuzimu ni mtu. Kuzimu is a person, is a personality. Na ninaposema ni mtu, simaanishi mwanadamu ambaye ana mwili kama unaouona, bali ni ile hali ya utu. Maana kuzimu ina hisia, it has feelings. Na ndiyo maana Mungu ameweka hukumu juu yake, kwa kuwa anafahamu kuwa inaweza kuumizwa kama anavyoumia mtu. Hivyo hata wewe unaweza kuitendea jambo lolote la kuiumiza ukitaka. Lakini pia kuzimu inaweza kubadilika na ikavaa umbo au sura yoyote. Ndiyo maana tumeona mahali fulani ambao tulikuwa tunachambua mbeleni majina ya kuzimu, tukaona ni shimo. Jina lingine la kuzimu ni shimo. Na pia tukaona ni nyumba ya mateso. Tukaona pia ni kama kiti, unaweza ukasema kiti cha enzi, ni kiwanda au nyumba ya uharibifu. Manake nini? Ya kwamba kuzimu inaweza ikavaa maumbo mbalimbali. Ukawa pengine unaenda kazini asubuhi ama unaenda biashara zako asubuhi, ukakutana na mtu mkasalimiana, hata mkanywa chai asubuhi pamoja, lakini wewe ukawaza ni mtu, kumbe ni kuzimu yenyewe. Manake kuzimu inaweza ikatembea, kuzimu inaweza ikatenda mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambao tumejifunza hapo mbeleni ambayo inathibitisha kweli kwamba kuzimu inatenda kazi kutokana na sura yake au na utu wake, depending on the personality that kuzimu imevaa. Na kuzimu inavaa maumbo mbalimbali, Ikaonekana kama mwanadamu na akatenda kazi katikati ya watu, kumbe ni kuzimu. Wewe unafikiria kama msichana ka neighbor, lakini kumbe kuzimu. Ile ni umbwa inapita pita, lakini kumbe kuzimu. Hii kumbe ni kijana tunasoma naye shule, hata huwa tunapendana sana, huwa tunaongea na yeye, huwa tuna share secret. Huyu ni mama jirani, rafiki yangu, hata anafanya biashara pale Ruiru, ameweka duka pale Nairobi. Wewe unawaza tu hivyo, lakini kumbe sio mtu, kumbe ni kuzimu ambayo inangojea muda fulani itimize haja zake za uharibifu kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunataka tuangalie baadhi ya mambo ambao kuzimu inaweza ikatenda. Number 1, kuzimu inaweza kutembea. Inaweza kutembea kwa kupanda chombo cha moto na ikamfuata mtu. Kuzimu inaweza ikatembea na ikapanda chombo cha moto, maybe like a bicycle, like a motorbike, kama gari, kama ndege, lakini ikatembea tu ikaenda kumfuata mtu. Ndio unaona mara nyingi unaweza kuwa watu wameingia kwenye gari, kwenye basi, pengine wanatoka mahali fulani wanaenda mahali fulani, wanatoka Mombasa wanakuja Nairobi. Unasikia gari lenyewe wakati limeenda kazi, lifika mahali likayumba yumba, dereva aka lose control, gari kweli likaanguka likavingirita hata mara 4 mara 5, lakini ukasikia mtu mmoja tu ndio ameaga dunia, wengine wapo. Manake nini? Kumbe kuna mauti iliyokuwa imemfuata all through. Kazi yake ni nini? Kufuata mtu fulani ili iweze kutimiza kusudi fulani. Mtu anaweka biashara vizuri sana, biashara inaenda vizuri, inanawiri, hakuna tatizo lolote, lakini tu wakati unaendelea, mtu tu mmoja anakuja kwenye biashara yako, amekuja tu, mnaongea naye, hata anakwambia mimi nataka niwe customer wako. Ananunua mara ya kwanza, pengine ni vitu ambao unauza, tuseme kama mandazi, ama unauza mikate, ama unauza mboga, ama unauza bidhaa za aina fulani kama nguo. Akishanunua tu ameondoka. Kwa sababu ni kuzimu imetembelea maisha yako, ni kuzimu imetembea kwenye biashara, biashara inaanza kuanza kuharibika polepole. Ulikuwa unapata customers, customers hawakuji tena. Ilikuwa inaendelea vizuri, inaanza kufilisika polepole pole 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 pole, kabla huja realize biashara haiendelei tena. Nini imefanyika? Wewe uliona ni watu wamekuja wakanunua miwa ya 500, ni mtu alikuja akanunua mandazi ya 1000. Kumbe kuzimu akiwa na mipango kabisa ndiye alikuja kutembea kwenye biashara yako akiwa na kusudi la kuja kukufilisisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuzimu inaweza kutembea ikiwa imevaa maumbo fulani, inamfuata mtu. Ili kuthibitisha kuwa kuzimu ina utu, tunaona katika Biblia sasa ilionekana ikiwa imepanda farasi. Maana yake inaweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu maalum. Wewe unafikiria maybe inatembea tembea, lakini kumbe kuna sababu maalum inayosababisha iende. Sasa tunataka tuangalie maandiko ambao inathibitisha jambo hili ya kwamba kuzimu yenyewe inaweza ikavaa maumbo kwa ajili ya kutimiza haja maalum. Angalia sasa kwenye Biblia yako kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation chapter 6 and verse 8. Ufunuo wa Yohana 6 na mstari wa 8. Fungua Biblia yako sasa. Shakataraboboshia raba. Ufunuo 6 na mstari wa 8 imeandikwa, nasoma kwa jina la Yesu. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu akafuatana naye, na wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Unaona, hii inamaanisha kitu fulani.
Ya kwamba kuzimu inaweza kupanda chombo cha usafiri ikatembea na mtu au ikatoka sehemu moja kwenda sehemu ingine kwa ajili ya kutimiza haja fulani. Hebu je, jiulize, ikiwa kabisa kwenye maandiko haya tunaona ya kwamba nikaona, aha, huyu ni Yohana ameandika hii, anasema nikaona, natazama farasi wa rangi ya kijivunjivu. Jiulize kwa nini rangi ya kijivunjivu? Why grey? Grey color ndio inaitwa kijivunjivu. Unajua ukijaribu kuimagine rangi ya grey, ukienda mahali kama Limuru inakuanga mist, ambao ukiwa unaendesha gari lako kuna vile uwe una mpaka uweke lights zile zinamulika wakati wa fog. Usipotumia ile light ambayo ni ya kumulika wakati wa fog, wakati mist imeanguka mingi, huwezi ukaona mbele. Kweli ama si kweli? Ni kwa sababu gani? Hii rangi ya kijivunjivu kazi yake ni kuficha ukweli. Inaficha ile reality ya mambo ili usiweze kuona ukweli. Na mara nyingi ukitaka kujua mtu ambao hajafua nguo yake, mara nyingi avae sweta ama linda la grey, anaweza akaivaa hata mwaka mzima, hutawahi jua ni chafu. Kwa nini? Kwa sababu rangi yenyewe iko na uwezo wa kuficha ile uchafu. Unanielewa sasa eh? Na vile vile sasa huyu anasema nikaona, natazama farasi wa rangi ya kijivunjivu, na yeye aliyempanda jina lake Mauti. Aha. Na kuzimu akafuatana naye. Kumbe hao wote wawili ni sisters, ama ni mtu na ndugu yake, kuzimu na mauti. Wakati ukiangalia wakati Samsoni pia alipelekwa akasage ngano, ameng'olewa macho. Sasa amebaki nini? Hata kung'olewa macho, kwani kuna kitu kingine? Hakuna, kwa sababu hana uwezo sasa wa kupata ile macho. Si kitu inaweza ikapelekwa hospitali akafanyiwa replacement, imeng'olewa yenyewe vile vile ilivyo na mishipa yake na kila kitu. Baadaye sasa Samsoni kwenye kitabu cha Waamuzi maandiko inasema akapata, kulikuwa na kijana pale, kakijana akakaita, akakamwambia kijana, nataka ushikishe mikono hii yangu kwenye nguzo mbili za hii jengo. Manake jengo lile ambalo alikuwa anasiaga ngano, alikuwa anajua ya kwamba kuna nguzo mbili ambao ukiangusha hizi nguzo mbili maisha itasonga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Samsoni akashikisha mkono, mikono yake na kale ka kijana, na kwenye kufuatilia tukajua ya kwamba kwa sababu hakuwa na macho, yule aliyekuwa amevaa ile umbo sio mwanadamu bali ni Roho Mtakatifu. Ndiye alikuwa na uwezo wa kukamatisha mikono yake nguzo mbili. Jaribu kuimani, kwani ka kijana kadogo kanaweza jua nguzo mbili? Kakijana kadogo kajue nguzo? Hebu kama Kasharon sasa. Kasharon kale kapapa Sharon. Atukwambie sasa, unaona kwa hii nyumba sasa nionyeshe zile nguzo mbili zimeshikilia hii nyumba. Ama uambie Ruth wa mchungaji Peter ya kwamba mikono hii yangu sasa nionyeshe ile vikingi mbili za nguvu zimeshikilia hii nyumba. Hataweza kukuonyesha. Manake aliyekuwa anavaa hii umbo sio mwingine, ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akashikisha Samsoni zile nguzo mbili. Maandiko inasema ile nguzo mbili haikuwa ingine bali ilikuwa kuzimu na mauti. Akaikamata akaitingiza pale, anaomba Mungu, akamwambia Baba Mungu, nakuomba unisaidie nilipishe kizazi kwa adui zangu kwa ajili ya macho yangu mawili. Samsoni akakamata zile nguzo mbili akazitingiza, akazitingiza, akaporomosha ile nyumba yote. Wale walikuwa pale, mfalme na wenzake ambao walikuwa wanakunywa pale, wakaangukiwa na zile jengo, wakafa zaidi ya watu 3,000. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inakwambia ya kwamba kuna nguzo mbili ambao ndio zimetaabisha dunia sana, nayo ni mauti na kuzimu, na zote huwa zinatembea pamoja. Ukiona mauti inatembea, jua kuzimu nayo Itue huyu aliyekufa tumpeleke wapi? Manake kuzimu kazi yake ni kukaa pale ili bebe aliyekufa impeleke kuzimu. Lakini leo kwa damu ya mwana kondoo, haijalishi chochote kinachotendeka, najua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko kwa nyumba, na leo atakamatisha nguvu mikono yetu, nguzo zile mbili ambazo zimetaabisha maisha yetu, kuzimu na mauti, tutazitingiza, tutazifyeka, tutaziteketeza na kuzirudisha kuzimu kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope ulile ya umeme nayo. Shetani anajua Bwana. Anajua pale tumelenga sasa, sio mchezo sasa. Yaani kuna umeme hakuna, lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunaona sasa kuzimu inaweza kupanda chombo cha usafiri, imepanda farasi. Na kuzimu, mauti na kuzimu ikafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi. Unaona, wamepewa mamlaka. Kwa hivyo their operations are not having, they are given permission. Usifikire shetani huwa anafanya kazi pasipo ruhusa. Hana uwezo wa kwenda akiuaua watu. Ndio unaona hata kwenye kutesa Ayubu ilibidi kwanza Mungu amuulize, je, umemwona mtumishi wangu Ayubu vile ni mwenye haki? Na vile ananipenda, vile ananihofu, vile ananitendea haki. Yaani Mungu ndiye amechokoza vita yani. Ndio naye shetani akamjibu akamwambia, anaweza akakufanyia hivyo bure kweli? Si ni vile umemzingira, sinaona umemwekea wigo. Manake shetani kazi yake ni kuchunguza chunguza kwenye maisha ya watu, na huwa anatenda akiwa ameruhusiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunataka tufuate kuzimu na mauti. Mahali popote zimeshikilia biashara, zimeshikilia afya, tutaziteketeza, tutaziharibu na tutazirudisha kuzimu katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Ikiwa kuzimu inaweza kupanda farasi, maana yake inaweza kupanda hata gari. Aha. Inaweza pia ikapanda ndege, inaweza pia ikapanda pikipiki. Mtu akatoka nyumbani ama kupanda chombo chochote cha usafiri ikamfuata mtu mpaka mahali anakoenda. Yaani mtu ametoka nyumbani. Siku nyingine nilikuwa naongea na mama mwingine, akaniambia nashangaa mume wake alitoka nyumbani, walikuwa wanakaa maeneo ya Nairobi, wakatoka, mume wake anaenda pande za Nyeri vizuri tu, wameagana vizuri, lakini mzee ameenda amefika maeneo ya na huku Central na huko Nisa, nikaanza kuyumbayumba, hakuna mtu mwingine alifariki, mume wake peke yake. Najaribu kukwambia hivi ya kwamba kuna mambo mengine unayoyaona, lakini watu wameshapigwa upofu, wanaona ni kawaida. Unasikia mtu anasema ilikuwa mapenzi ya Mungu. Jiulize, mapenzi ya Mungu gani hii? Mapenzi gani ya mtu mmoja tu? Hakuwa mgonjwa, hakuwa na tatizo, hajazeeka, hajamakamilisha kazi, anaondoka hivyo hivyo. Manake ni nini? Kuna mauti imetumwa kwa yule mtu, imekuwa ikifuatana na yeye, na kuzimu sistake ama ndugu yake naye anamfuatilia ili aweze kumchukua yule mtu ampeleke mahali ambapo ni kwa mateso. Kwa hivyo farasi anaonekana anapanda, amebeba kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Pia unaweza ukaona ya kwamba mtu alikuwa anaenda anapata tu tatizo, biashara imeanza imefilisika all of a sudden. Nini imefanyika? Mmoja tu ametembelewa na mtu, wakawa marafiki, lakini kumbe amewekwa pale, yeye ni kuzimu kabisa, amekaa pale, kazi yake ni nini? Ameze biashara, ameze ndoa, ameze watoto, ameze watu ili waendelee kuteseka. Lakini damu ya mwana kondoo leo bado inatiririka. Kupitia damu hii tutavunja vunja kila nguvu za kuzimu, kila nguvu za mauti tutaziteketeza kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu Yesu Kristo msalabani alipaza sauti akasema, imekwisha kwa jina la Yesu. Haijalishi ni mauti gani imekuja kwenye biashara yako, kwenye familia, kwenye afya, leo kwa damu ya mwana kondoo, upanga ama upanga umewekwa chini.
Ya mti ukate mti wowote ambao hauzai matunda. Na ninajua ya kwamba maisha ya mtu leo itanyoka, biashara ya mtu leo itafunguka, anayetafuta kazi leo atapata kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Lakini pia tunaona kuzimu alipanda farasi wa rangi ya kijivu. Je, kwa nini Biblia unawaza imetaja farasi ambao ana rangi? Unataka kuniambia hakuna marangi zingine? Zipo. Lakini unapoona jambo lolote limetajwa katika Biblia, ni lazima ujue ya kuwa kuna sababu. Na rangi hii inamaanisha kuwa kuzimu huwa anaficha. Yaani kazi yake ni kujificha, yani anajificha na huonekana kwa namna ambao huwezi ukamtambua. Yeye anaonekana yani ako sawa, lakini anajificha, anaficha behind the color, rangi ya grey, ili usiweze kumtambua. Cha kushangaza ni kwamba Yesu pia yeye alipofufuka kutoka kwa wafu, alikuwa pia wakati mmoja, kuna wakati aliwatokea wanafunzi wake kwa sura tofauti, jambo lililowafanya wakati mwingine wasimtambue. Na ndio unaona naye kuzimu anavaa sura tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti. Wewe uwaze, si ni ndugu yangu huyu mdogo, si ni shangazi yangu huyu, kumbe sie. Ni jirani yangu huyu, kumbe sio. Ni mwanafunzi mwenzangu huyu, kumbe sio. Kumbe ni kuzimu ambaye alikuja kwa nyumba yako, kumbe ni kuzimu aliyetembea kwenye kazi, kumbe ni kuzimu aliyetembea kwenye kanisa ili alimeze. Jiulize kwa nini makanisa mengi yamefunguliwa lakini yanaenda yakiisha. Manake kuna kuzimu inatembea kwenye makanisa. Lakini leo nataka nikwambie, Yesu akasema, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, na tazama hakuna malango itaweza kuishinda katika jina la Yesu. Haijalishi kuzimu amesimama namna gani, haijalishi amepanga nini, nataka nikwambie hivi ya kwamba Yesu Kristo anasema mimi ndiye nilikuwa nimekufa na sasa ni hai milele yote. Nataka nikwambie milango ya kuzimu, malango ya kuzimu hayatashinda afya yako, hayatashinda kanisa, hayatashinda biashara, maana yeye Yesu ambaye alikuwa amekufa leo yu hai milele yote. Na leo biashara yako itaishi tena, afya yako itaimarishwa tena, ndoa yako ambayo unaona inafifia itainuka tena, na watoto wako watainuka tena, asema Bwana wa majeshi. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo ukiangalia maandiko kwenye kitabu cha Luka 24, Luke chapter 24, tunataka tuone kwa hivyo inaweza ikajificha navaa maumbo tofauti tofauti ili asijulikane. Ndio sasa fungua kitabu cha Luka 24 mstari wa 16. Maandiko inasema macho yao yakafumbwa wasimtambue. Macho ya watu hao yakafumbwa ili wasimtambue. Manake nini? Kumbe wale watu walifumbwa. Huu ni wakati Yesu amefufuka. Unajua mtu akifa akifufuka anaweza akafufuka akavaa maumbo fulani fulani. Kwa nini? Kwa sababu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa ameshakufa akafufuka, manake ni roho. Ndio unaona wanafunzi wake wakimtaja tu. Kuna wakati mmoja Thomas wako kwenye kusanyiko moja hapo mbeleni akasema, mimi siwezi nikaamini ya kwamba amefufuka mpaka niweke vidole zangu kwenye viganja ambao misumari ilipitia, kwenye viganja, kwenye mashimo ya misumari, ndio niamini ya kwamba kweli amefufuka. Naye Yesu alipofufuka akawatokea wanafunzi wake kwenye nyumba, akamuita Thomas akamwambia, njoo sasa uweke vidole vyako kwenye mashimo ya misumari kwenye mikono yangu. Thomas alipoona hiyo akastuka, akasema naamini. Maanake nini? Ya kwamba Yesu sasa alipofufuka aliweza kuvaa maumbo, alikuwa na uwezo wa kufumba wasimtambue kwenye njia ya kuelekea Emmaus. Luka 24, wanafunzi wa Yesu wanaelekea Emmaus. Ni safari ndefu 40 miles kuelekea Hao wanafunzi wawili, Cleopas na mwenzake, wanazungumza habari ya Yesu vile alikufa, aliuliwa na wenzake Mafarisayo walimuua na Wasadukayo wakamuua. Alikuwa amesema atafufuka, lakini wanaelezana, wanasema jamani, wenzetu walienda kaburini, wakaenda wakapata hayupo. Kwa hivyo sasa wanafunzi walikuwa na wasiwasi. Maandiko inasema ghafla Yesu akaungana nao. Ni barabarani, jiulize, aliungana na wao kwani hawakumuona akiwafuatilia? Yaani hawakuwaona, hakumuona akiwafikia. Bwana Yesu asifiwe. In the reality you are walking, hata kutoka hapa kuelekea kwenda pale kwa ile mlango, mtu akikufuata si utamuona vile anaharakisha ndio akufikie, lakini huyu ghafla tu ameungana na wao. Nataka na wasimtambue, yaani mpaka anawafafanulia maandiko, anawaambia kwani hamjui vile ilikuwa imeandikwa, enyi kisasi kisichoamini. Lakini macho yao yalikuwa yamefungwa wasimtambue. Kumbe unaweza ukatembea na mtu ukawaza ni mtu, kumbe ni Mungu wa mbinguni amevaa umbo la mwanadamu, umbo la mtoto mdogo, umbo la mzee, umbo la mtu kijana, lakini wewe umefungwa usimtambue. Na vile vile nao kuzimu ina uwezo wa kuvaa umbo ikaingia ikakufuata tu kutoka mbali, na kuzimu mwenzake akaona umeingia kwenye gari inaitwa KBC, nao wakaingia pale. Wanafuata nini? Wakakufuata mwezi wa kwanza, wakakufuata mwezi wa pili. Kumbe wamepewa tarehe, wamepewa siku, wamepewa hata eneo lile watatekeleza ile kusudi la ubaya kwenye maisha yako. Kwa hivyo wanakufuata siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, lakini ukikaa tu unaanza kusikia mbona sina amani, mbona nina wasiwasi. Kuna watu wengine hata ukiwauliza wanakwambia mimi nasikianga kama nitakufa. Manake nini? Tayari kifo kimetinga. Yaani unaona mtu anakwambia, unamuuliza ni nini? Kwambia mimi naogopanga. Unamuuliza unaogopa nini? Si ndio, sijui. Manake nini? Kifo tayari kimeshakaa pale. Naye kuzimu yuko pale, kazi yake ni kufuata, anangojea kifo kitende kazi, kifo kistrike, the death to strike, then kuzimu ichukue. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mkono wa kushoto na wa kulia, moja ni wa kustrike, moja ni wa kupiga na mwingine ni wa kuchukua. Kwa hivyo moja haiwezi ikafanya kazi pasipo ingine. Kwa hivyo zote wanaenda pamoja ili watekeleze jambo maalum kwenye maisha ya mtu. Uthibitisho huu nataka ukufungue ufahamu wako, ujue kwamba kuzimu inaweza kutembea na ikamfuata mtu. Inaweza kwenda pamoja na wewe, ikafuata afya yako, ikafuata mali zako, ikafuata ndoa yako, ikafuata familia yako, ikafuata hata mipango yako. Ulikuwa umepanga mipango vizuri. Kuna mtu alipomaliza tu shule alikuwa na mipango, nikienda Nairobi mimi nitapata kazi, nitajenga nyumba, ili mipango mizuri yani. Lakini mpaka waleo hata hakuna hata kuota, hata kitu chochote ambao kimetimika pale. Manake nini? Kuna kifo ambao kimekuwa kikifuata mipango yako, na leo kwa damu ya mwana kondoo tutaingia kwenye ulimwengu wa roho, maana kifo ni roho na sisi ni roho. Tunakaa ndani ya nyumba na tunaye Roho Mtakatifu ambao naye ni mkono wa Mungu wenye kutenda kazi. Tutashambulia kifo, tutashambulia kuzimu, na itaachia biashara, itaachia kazi, itaachia safari, itaachia maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kuzimu pia kazi ingine ambayo inaweza kufanya. Namba 2, mambo ingine ambao nataka ujue kuhusu kuzimu ni kwamba kuzimu ina tumbo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaisambaratisha kuzimu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu naisambaratisha kuzimu inaonifuatilia kwa namna Yangu, watoto wangu, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha na maumbo yako, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza, na kuteketeza kwa jina la Yesu. Saa ya pili, kuzimu ina tumbo. Kuzimu ina tumbo. Kuzimu ina tumbo. Tunaona pale inatembea, manake ina miguu, ina uwezo wa kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine. Amen. Amen. Sasa kuzimu ina tumbo sasa. Yona 2 mstari wa 2. Yona, the book of Jonah 2 verse 2 imeandikwa, nasoma kwa jina la Yesu. Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shinda yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Huyu ni Yona. Tunajua wale ambao tumesoma soma Biblia, tunajua Yona alikuwa ametumwa mahali. Alikuwa ametumwa wapi? Ninawi. Lakini badala ya kwenda Ninawi akaamua, niko na pesa yangu anyway. Wewe Mungu, mbona una shida kunisumbua? Siendi kule unataka niende. Akaamua kuhamia kwenda wapi? Tarshishi. Kwa nini? Alikuwa anaona niko na pesa, after all I don't depend on anybody. Niko na fedha zangu za kusafiri, niko na maisha yangu, sitaki kwenda kule, nataka niende kule mimi nataka. Lakini ameshapewa instructions ila hataki kutii. Kuna watu wengi wanapewa instructions wanakataa kutii, including hudhuria ibada zote, hataki. Hataki yani. Nimeamua siendi, takuwa busy na kazi zangu. Na wengine unaenda unampata amelala tu nyumbani, unamuuliza mbona hukuenda ibada? Sikujisikia. Manake wewe Mungu umesema nihudhurie ibada zote, siendi, sikutii. Ni sawa sawa na Yona. Mimi napenda msingi wa kiroho. Kuna somo tulijifundisha na naiandaa, nafikiri nitaipiga this week, ambao haifai kurudi nyuma, haifai kugeuka nyuma. Wengi tumegeuka nyuma. Hata ingawa mtu unamuona ananena kwa lugha rabo shakatarababa, lakini moyoni tayari amerudi nyuma, hayupo. Yaani Mungu anaenda hivi, anaenda opposite. Mnavuta, Mungu anavuta huku, yeye anasema vuta huku. Manake yeye haendi kule Mungu anakoenda. Na nashangaa wiki hii kwenye kupitia pitia maneno ya Mungu, ndio nashangaa ni eneo tu la kurudi nyuma, Mungu anajiomba kwetu. Unajua Mungu ana uwezo wa kutojiomba, amen. Lakini anaambia wana wa Israeli ya kwamba mkila na kushiba, mkishakula na kushiba, na waomba msinisahau. Maanake msisahau maagizo yangu. Lakini tunashibanga, tunakula, tunashiba, tunasahau. Somo la wiki hii, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba Yona alikuwa ameitwa na Mungu kwenda kuwaokoa watu wa Ninawi ama Nineve, lakini hakutii sauti ya Mungu. Badala yake akaamua kwenda Tarshishi ili kukimbia uso wa Mungu. Lakini njiani alipokimbia sasa, amekimbia kwa njiani akakutana na misukosuko. Manake chombo alichokuwa anasafiria, meli alikuwa anasafiria ikapata misukosuko kule baharini, na Yona akatupwa baharini na akamezwa na samaki. Tumbo la samaki huyo tunaona ni kuzimu, ingawa kwa macho ya kawaida inaonekana ni samaki. Kumbe kuna watu wamekula vitu vingine wakifikiria nimekula samaki, kumbe kuzimu kabisa. Tangu ukala hiyo kitu ndio tumbo lilianza kuwa na shida. Ulipokula hiyo kitu tu, inaweza kuwa sio samaki, maybe ulienda ukala kuku, ukafikiria leo angalau nashukuru Bwana, haleluya, mekula kuku, mekula mbuzi, kumbe kakula kuzimu. Tangu shida yako ulipokula ikaanzia pale. Tunaona huyu alimezwa na samaki. Kwa macho ya kawaida watu wale ambao walikuwa kwenye chombo, wasafiri wale walikuwa kwenye chombo, wanabiashara hata walikuwa wanamhurumia, wanasema jamani, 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 ametupwa, amemezwa na samaki, itakuwaje sasa?
Lakini kumbe sio samaki, kumbe ni kuzimu. Ndio unaona sasa Yona akiwa ndani ya ile samaki anapiga kelele, anasema kuhusu kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona hiyo andiko tumelisoma inasema ya kwamba akamlilia Bwana kwa sababu ya shida yake na akaliitia jina la Bwana. Aha. Naye Bwana akamuitikia katika tumbo la kuzimu. Aha. Naliomba. Yuko ndani ya tumbo, lakini sio tumbo, sio samaki as you are thinking, ni tumbo la kuzimu mpaka anaomba yani. Unafikiria unaweza ukamezwa na samaki na ukakaa kwa tumbo la samaki kweli? Hebu look at it. Ati samaki imekumeza ukakaa ndani yake siku tatu. Is it possible? Wale ambao wanajua mambo ya samaki, wangapi wanajua mambo ya samaki? Aha, angalau wachache wapo. Wewe jiambie, jiulize hata kama ni whale. Whale, si ndio eh? Zile kubwa kubwa zile za kule Mr. Henry alikuwa anaishi. Yaani inaweza ikameza mtu mzima kama shepherd na akakaa ndani na asife. Anapumua nini? Na unajua hageuki. Yaani vile umemezwa kama kichwa kilikuwa kimekaa hivi. Hebu na wakati mwingine tunalalanga, yani ulishikwa na usingizi ukalala tu, yani huku umepanga. By the time unaamka unapata we nimechoka shingo pande moja, unageuka haraka. Lakini hii ni siku tatu. Kama alitupwa akiwa amejikunja kidogo, alimezwa vile vile, hakuwa muda wa kujikunjua. Na yuko kwenye tumbo, yani tumbo la samaki. Manake kwenye macho ya kawaida tunaiona ni samaki, lakini Yona mwenyewe anasema nalimlilia Bwana nikiwa kwenye tumbo la kuzimu, naye akanisikia. Kumbe hata wewe, hata kama biashara yako iko kuzimu, ukimlilia Bwana leo atakusikia. Ukimlilia Bwana leo, hata kama maisha yako, miguu yako, kazi yako, macho yako iliwekwa kuzimu, leo ukimlilia Bwana atakusikia na atakutoa kwenye dhiki zako kwa jina la Yesu. Maandiko inasema hivi ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamkomboa nayo yote kwa jina la Yesu Kristo. Na leo Bwana akomboe miguu yako, akomboe biashara yako, akomboe ndoa yako, akomboe elimu yako, akomboe maisha yako leo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kuzimu inaweza kuwa na tumbo, lakini pia kuna vitu ambao hazijai tumbo, hazijai yani hazishimbangi. Kuzimu ni moja yapo. Ndio unaona duniani inashinda kumeza, inameza biashara, inameza ndoa, inameza mafanikio, inameza kila kitu. Watu wanaishi kulia. Yani nimeshangaa weekend hii tangu Saturday, Ijumaa yani. Jumaa nimekaa pale nikasema siendi popote, nataka kabla niende ibada nione hii TV. Friday nimekaa pale jioni, yani after ibada, nafikiri ni after ibada jioni. Niko pale nikasema mchana, sio jioni kwa sababu jioni tulikuwa mkesha. Lakini mchana nikakaa pale nataka nione nini inaendeleanga kwa hii TV. Manews, kuna news zingine zinaletangwa masaa ya asubuhi asubuhi. Ninashangaa hakuna jambo nzuri. Yani unasikia wakazika sijui mama baba sijui na ndugu yake, sasa wameenda kufukua. Unaanza kuona tu hii ni kuzimu inatenda kazi. Yani wale watu kwenye news walikuwa wanasemekana wako Gatundu, watu wao walikufa wakazikwa kule. Lakini sasa wameamua, I think wameambiwa na serikali wahame sasa warudi kwao. Sasa wakati wanahamishwa kwa sababu kule sio kwako, sio kwao, wakaamua tunaenda kufukua ndugu zetu. Yaani sio hawajazikwa jana, wameshazikwa kitambo, lakini wamerudi kule kule wanafukua ili wabebe mabaki wakazike kwao Nyahururu. Nikaangalia nikasema kama hii sio kuzimu sasa Shepherd, ni nini hii? Bwana Yesu asifiwe. Yaani jana nayo news zote tu zimejaa tu, sijui nani akafa, sijui nani anazikwa wapi, sijui nani kapigwa risasi, sijui nani, yani hakuna kitu kingine. Ukiangalia tu unaona hii sio kitu kingine bali ni kazi ya kuzimu na mauti. Lakini leo kwa damu ya mwana kondoo nataka nikwambie hivi ya kwamba Bwana amenipaka mafuta leo ili kufungua waliotekwa Utaokoa leo unanyoka kuzimu yote, utateketeza kazi zote za ibilisi katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, kwa maana jinsi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kuziharibu kazi zote za ibilisi kwa jina la Yesu. Methali 30 mstari wa 15. Mruba anao binti wawili. Mruba anao binti wake wawili. Waliao nipe nipe. Kuna vitu vitatu visivyoshiba kamwe. Aha, nataka sasa wewe ambao unapenda vitu kama hizi ushike vizuri. Kuna vitu vitatu ambao havishibi kamwe. Naam, vinne visivyosema basi. Maanake havitosheleki tu, yaani hazisemangi basi. Aha, kuzimu na tumbo lisilozaa, nchi isiyoshiba maji na moto usiosema basi. Vitu vitatu. Maanake kazi ya kuzimu, kuzimu ana tumbo. Tumeona kuzimu ana tumbo. Yeye kazi yake ni kumeza, ameze biashara, ameze hatua za mtu, ameze baraka, ameze hatua za mtu, ameze macho, ameze nyota, ameze akili, ameze elimu. Lakini leo kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa amemeza mali, naye Bwana atamtapisha, atayatoa tumboni mwake. Leo kwa damu ya mwana kondoo, upanga umenyoka juu ya nchi na utachanachana kila kuzimu iliyomeza afya yako, iliyomeza biashara, ewe kuzimu uliyomeza maisha ya mtu, tutaichana chana, tutaiteketeza, tutaipasua na biashara zitaachiwa, maisha ya watu itaachiwa, hatua za watu za kuelekea mafanikio zitaachiwa kwa jina la Yesu. Unapoona taabu zinakuandama, pengine ni kwa sababu kuna tumbo la kuzimu mahali ambayo limemeza sehemu ya mwili wako au maisha yako, na kiujumla yamefichwa kwenye tumbo la kuzimu. Kumbe mali, kumbe akili, ufahamu, moyo, afya, watoto, ndoa, fedha na vitu vingine vingi vinaweza kumezwa na vikafichwa katika tumbo la kuzimu. Ni muhimu sana uchunguze kwenye maisha yako leo. Sehemu gani ya maisha yako imekuwa na misukosuko na taabu nyingi? Maana inawezekana kabisa imeshikiliwa na tumbo la kuzimu mahali. Watu wengine wamekuwa wakipata taabu sana katika mahusiano ya ndoa. Akianza biashara haiendi, amefungua mwezi huu, mwezi ujao hana, na pesa hana, misukosuko kimaisha. Kumbe ni kwa sababu kuzimu inaweza kuwa imemeza na kuficha mambo yako katika tumbo lake. Unapogundua chanzo cha tatizo lako, unakuwa na uwezo wa kulishughulikia kiwango kikubwa. Amen. Ingawa kuzimu imemeza afya yako, ndoa yako, biashara yako, maisha yako, elimu, inaweza ikatolewa kwenye tumbo lake kwa jina la Yesu. Inaweza ikatolewa kwenye tumbo lake kwa damu ya Yesu. Haimaanishi ya kwamba kwa sababu imemeza ndio mwisho. Yona akamezwa, akakaa tumboni siku ya kwanza, akakaa tumbo la kuzimu siku ya pili, mpaka apumui yani. Lakini maandiko inasema akiwa pale akamuomba Mungu, akamuitia Bwana. Alipoliitia jina lake, Bwana akamuitikia, na siku ya tatu akatapikwa Ninawi na akapeleka injili ya Bwana Yesu. Na wewe nataka nikwambia kwamba kuna uwezekano wakameza siku ya kwanza, wakameza siku ya pili, lakini nakwambia kwamba asubuhi ya leo ni siku ya tatu ambao leo hauwezi ukashikiliwa tena. Siku ya leo ni siku ya tatu. Siku ya tatu inaonyesha ushindi. Siku ya tatu inaonyesha ufufuo. Yesu Kristo akakaa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, lakini siku ya tatu kaburi halingeweza kumshikilia tena. Likatikiswa na nguvu za Mungu, zikatingisika, lakini Kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Tena tunaona ya kwamba kuzimu ina mikono inaweza kushikilia watu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu uliyemeza mafanikio yangu, mapato yangu, elimu yangu, watoto wangu, mali yangu, pasuka, pasuka, na kupasua leo, na kupasua, na kupasua, na kuchana chana, na kuchana chana, na kuchana chana. Ewe kuzimu uliyemeza mafanikio, uliyemeza ndoa njema, uliyemeza mafanikio, na kuchana chana, na kuchana chana, dakika mbili chana chana kuzimu, chana chana tumbo la kuzimu, ukiwa umekaa, chana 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 chana, chana chana tumbo la kuzimu, mwambie ewe kuzimu, umemeza mafanikio miaka mingi, umemeza utajiri wangu, lakini leo Bwana atayatoa tumboni mwako, na kuchana chana, na kuchana chana, na kuchana chana, chana chana. Shama katarabubushaika. Yaani ukisikia nakwambia omba omba, usipembeleze, yani hata usipoomba, yani kuzimu yuko pale tu, yani anategea tu, anajua kazi yake ikifika, saa ikifika, muda ukifika atafanya. Na wewe sasa umepewa mamlaka. Mungu ametupa mamlaka juu ya kila, ametupa mamlaka na amri kukanyanga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu adui, na wala hakuna kitu kitakachokudhuru kwa jina la Yesu. Ndio unaona ujasiri huu ndio tulio nao, ya kwamba yeye aliyeanza kazi nzuri ndani yetu ataikamilisha hata siku yake Kristo Yesu. Hatuogopi chochote, hatuogopi shetani, hatuogopi makaburi, hatuogopi kifo, maana tunajua ya kwamba tunaye mwamini ameshapita mautini, yu hai milele yote. Na maandiko inasema ya kwamba ukiwa ndani yake Kristo umekufa, umepita mautini, umeingia uzimani, umepita mautini, umeingia uzimani na utaishi milele yote kwa jina la Yesu Kristo. Majeshi, majeshi, sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, ewe kuzimu na mauti na kushinda kwa damu ya Yesu, huna uwezo juu ya maisha yangu na kulazimisha leo. Tapika ndoa yangu, tapika elimu yangu, tapika safari yangu, tapika watoto wangu, tapika biashara, tapika kazi, tapika fedha, tapika. Kuna watu hapa magari yao yapo. Yaani mimi naongea hivi, mimi siongei na watu ambao hawana kitu. Mimi najua hivi, nikichungulia kwenye ulimwengu naona nyumba yake ipo, lakini imemezwa kuzimu. Naona gari yake ya Prado ipo, lakini imemezwa kuzimu. Naona maisha watoto wake wapo, lakini wako kuzimu. Safari yake ya kwenda nje ya nchi ipo, lakini imewekwa kuzimu. Lakini leo kwa damu ya mwana kondoo lazima uifuate kuzimu iliyomeza biashara yako nzuri, iliyomeza macho yako, lazima uipige ili achie, na maisha yako itanyoka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majeshi, majeshi. Tatu sasa, namba 3. Kuzimu ina mikono inaweza kuwashikilia watu. Kuzimu ina mikono na inaweza kuwashikilia watu. Manake kuzimu pia ina mikono, na kupitia mikono yake huwashikilia watu na kuwafunga katika vifungo vya mateso. Wakati tulikuwa tunachambua chambua majina ya kuzimu, tuliona ya kwamba kuzimu jina lingine ni shimo lisilokuwa na kina. Kuna watu huwa wanaota ndoto ama chumba cha mateso. Pata mtu amelala, anaweza kupata anakimbizwa na nyoka ama anakimbizwa na ng'ombe, ng'ombe mkubwa, ama anakimbizwa na maumbwa. Hii inamkimbiza na anakimbia, anajificha nyuma ya nyumba, anapata ndio huwa anamkimbiza, anaenda anakimbia, anakimbia, anaingia kwa nyumba. Yule ng'ombe ama yule mbuzi ana uwezo wa kufungua zile makomeo, anaingia, anamfuata, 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 kabla tu hajamfikia ama kabla hajamezwa na yule nyoka, anastukia tu, ha! Manake ulikuwa wapi? Kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Shimo la mateso. Kwa hivyo kuzimu ina majina mengi pia, inaweza kuwashikilia watu, sawa eh? Kama ambavyo tunaona mtu ana mikono, Anavyoweza kuitumia kufanya kazi zake. Hata kuzimu ina mikono na inaweza kumfunga mtu kwa kamba na minyororo au kwa pingu kwa kutumia mikono yake. Ndio unaona Zaburi 49 mstari wa 15. Psalms 49 and verse 15. Zaburi 49 na mstari wa 15. Maandiko inasema, bali Mungu ataikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Bali Mungu atanikomboa nafsi yangu, atanitoa mkononi mwa kuzimu, maana atanikaribisha. Huyu ni Daudi anaongea kuhusu Mungu atakomboa nafsi yake, ataitoa mkononi mwa kuzimu. Manake nini? Kumbe nafsi ya mtu inaweza kuwekwa kuzimu, inaweza ikafungwa kabisa, yani alikuwa na maamuzi mema, lakini hawezi akajiamulia chochote tena. Anakaa tu, yani unamuuliza, mama, umepanga kufanya nini leo? Hajui. Ninakaa na watoto leo, halafu kishamaliza kukaa na watoto, yani hajui. Naambia, na kesho una mpango gani? Hajui. Kwa nini? Nafsi inaweza kufungwa. Kuzimu ana mikono na anaweza akafunga nafsi ya mtu, yule mtu akakosa mipangilio kwenye maisha yake, akakosa maamuzi yaendelee nje. Baada ya mwaka moja unataka kufanya nini? Baada ya miaka 5 umefanya kazi kwenye kampuni, leo ni mwaka wa 5, leo ni mwaka wa 10, baada ya miaka 20 unataka kukaa tu kwenye hiyo kampuni? Amen. Amen. Unajua kuna watu hawana hiyo mawazo yani. Akiingia kwenye kampuni ni kama amefika nyumbani. Lakini nimekuja kujifunza ya kwamba kumbe hata kampuni hujazaliwa pale. Hujazaliwa, sio kazi, sio kwa babako bwana. Ati utapata urithi. Hata sio kwa nyanya. Ati anaweza akakuvumilia. Ndio unaona kuna watu wamefanya kazi lakini baadaye anatoka empty handed. Yaani anatumika kabisa. Na unajua hii system ya kuajiriwa nzuri, lakini nakumbuka baba yetu Askofu Gwajima anaitanga Babylonian system. Na Babylonian system ni nzuri as long as you have energy, as long as you are not sick, as long as you are okay hata kwa akili yako. Lakini siku utagonjeka ama umepatwa na udharura fulani, unaanza kusikia mwajiri anaanza kusema naona like we may not be able to keep you here for long. Hatuta si kuna watu wamekatwa mikono kwa machines huko eh? Wako kazini. Kwa nini? Si angetafutiwa kazi ambayo hahitaji kuandika ama kutumia mikono. Haleluya. Pewa tu ya kuongea, sema ha. Wewe sasa kuanzia leo, kwa sababu huna mkono ya kuzungusha mashini, sasa kazi yako wewe ni kuongea. Unaenda pale una supervise, unaambia sasa fanyeni hivi, fanya hii na hii na hii, halafu toka hapo pangilia tu mambo. Lakini Babylonian system does not favor these things. Majeshi, majeshi. Maanake najaribu kuongea na mtu nakwambia hivi ya kwamba hata kama uko kazini ya kuajiriwa, kaa vizuri, kaa mkao wa kula, kana mtu ambao amekaa kwa mlango, unategea kwanza kufanya jambo. Anza kujijenga jenga ukiwa kazini, anza kuinvest your life, hata kama ni shilingi 10,000, anza kuspare 500 ama 200 ama 800, unaweka mahali, baadaye anza kuweka kitu, anza kuweka kitu, fungua hata kama ni store ya kuwekea watu mizigo. Hey! Majeshi, majeshi. Unajua siku nyingine nikaa naenda Nairobi. Nairobi. Mi niko fan wa kwenda nikiangalia angalia kinachoendelea kwenye miji. Lakini nime notice the biggest problem that we have in Kenya ni moja tu. Hakunanga mahali unaweza ukaacha mzigo wako. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Hata hapa Ruiru, si ndio? Lakini assume umebeba mizigo yako kama vile unabebanga. Na unasema ikifika town ama Ruiru Nataka ninunue hii, alafu niende pale nichukue hii, pale niende nichukue hii, alafu nizunguke hivi nimalizie kila biashara. Ila mzigo huu kwa sababu ni mzito sana, wacha niende niweke kwa kuna jengo ambao wamejenga tu kastoo tu kakubwa tu, kazi yake tu pale ni kuweka nini? Mizigo. Na ukiacha tu unalipa shilingi 20. Haleluya, amen. Kama ni bagi mbili tu 20, bali umezifunga vizuri. Nafikiria ni watu wangapi wataweka mizigo kwa hiyo hapo kwanza Nairobi pande kama ngapi? Approximation yako kabisa 10,000 times 20 siku hiyo na Ruiru the same problem is here. Hatunaweza kuwa hatuna watu 10,000 Ruiru, lakini angalau tuko na watu kama elfu ngapi? Kama 2,000 wataacha mizigo, si ndio? 2,000 wataacha mzigo hapa Ruiru. Wewe hujafanyi kazi nyingine, umekomboa tu store na ukaandika tu numbers ili mtu na tukamba ukatafuta, alafu ukafunganisha vizuri. Mtu akija unampea namba yake, alafu akija analeta ile namba, alafu anachukua mzigo wako, anakuachia shilingi ngapi? 20. Pande umepata watu elfu ngapi? So ukienda nyumbani uko na pesa ngapi? Hey! Yaani utajiri upo, lakini sio yetu hiyo. Sisi lazima tuajiriwe mahali, sio hiyo. Yaani maisha ni kutumia akili tu na si akili nyingi tu ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Na maybe hiyo store hata hujaikomboa pesa mingi, umetafuta tu store ya 6,000. Kwa hivyo hata kama pande umepata 40,000, okay? Hata usifanye kazi Saturday kwa sababu wewe unataka kwenda kukaa kupeleka mke outing. Haleluya. Wewe kaa hata kama kuna retreat. Kwa hivyo 40,000 yako times 5. Pesa ngapi per week? Watu wa hesabu, 40 times 5 200,000 per month times 4. Shepherd times 4, 200,000 times 4. 800,000 per month. Nani anaweza kuajiri pesa kama hiyo? Shepherd, hiyo utaajiriwa na nani sasa? Hiyo ni pesa ya Ruiru peke yake. Sasa enda ya Nairobi. Tuliona ni 200,000 per day. Hata utakasirika useme nachukua hii premises mzima na niajiri watu, kila mtu utakuwa namlipa 10,000 10,000. Uchukue vijana wawili, nawaambie na nyinyi mfanye kazi vizuri. Amen. Kutuza tu mizigo yao. Pande watu 10,000 wanaweza hata kuwa wengi, 10,000 wameweka mizigo pale, kila mtu 20 20 bob. Hiyo ni pesa ngapi? 200,000 siku moja. Okay, siku tano. Shepherd. Eh? Siku moja, as wiki moja, that is times 5 days. Eh? 1 million. Okay, mwezi moja basi. Eh? Shepherd akipata hiyo pesa hata hatakosa kuja ibada, ama mtafikiria atahama kanisa. Ila utalete tithe. Sema amen. Tithe ya pesa ngapi? Kwani hapa tukiletewa hata 400,000 si unapiga sementi yote siku moja. Mpe Bwana Yesu makofi. Mimi najaribu kukwambia ya kwamba hata kama uko wapi, ni vyema ukae ukiwa unajua kupangilia mambo. Amen. Tatizo ni kwamba akili inaweza kuwekwa kuzimu, lakini leo tunataka tuchane chane kuzimu ambayo imefunga nafsi ya mtu ili asiwe na mawazo ya maendeleo. Tutaiteketeza, tutaikatakata na upanga ambao ni neno la Mungu, na nafsi ya mtu itaachiwa na maisha yake itakaa vizuri katika jina la Yesu. Hiyo nafsi ndio kila, yani nafsi ina mambo mengi, inatunza kumbukumbu, inatunza mambo mazuri. Amen.
Nafsi ndio inakwambianga ukiamka asubuhi enda ufanye 1 2 3. Lakini ikiwa imefungwa nakwambia hata ukiletewa maji ambao ni warm, ulikuwa unataka maji moto, lakini umeletewa maji warm, unajicomfort tu, unasema anyway, wameona tu waniletee. Kwa nini? Nafsi imefungwa. Lakini kuna maamuzi ambao inakujanga na mtu ambao nafsi yake iko huru. Utapata anakaa anasema, miaka ingine miwili nataka nioe. Okay, unataka uoe, una nini? Una mpango nini gani? Utalisha mke na nini? Watoto utazaa, utawapeleka wapi shule? Kule kule ulisomea. Najua sisi tulisoma shule ambao hatuvai viatu. Ukienda class 4 ndio ulikuwa unafurahia. Nasema angalau nimeenda shule ya mawe. Huku kwingine kwa matope. Mpaka tunabeba mafi ya ng'ombe ya kwenda kutengeneza ukuta. Mimi nilisoma huko. Beba na mkebe. Yaani unafikiria umeajiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpaka leo naendanga napata, ni juzi tu nimepita pale angalau nikapata hizo njengo zilibomolewa. Nikaona angalau hapa kuna mtu aliamka. Nafsi ya mtu hapa iliachiliwa. Lakini kuna kwingine utapata nafsi bado iko kifungoni. Enda villages. Kuna maeneo utapata watu yani wote wanalewa, familia mzima yani. Kuanzia mama, baba, watoto, hata wajukuu wameanza kulewa. Maendeleo haipo. Lakini ukiuliza unasikia mtu anakuambia unajua mimi familia nafikiri ni kurogwa. Kurogwa? Kurogwa na vifungo vya nafsi. Nafsi kifungwa ni hatari sana. Na kuzimu ni specialist wa kufunga nafsi. Anajua akifunga nafsi ya mtu, huyu mtu hatakuwa na mipango yoyote, hatakuwa na maendeleo yoyote. Yeye atakuwa anaamka tu anasema anyway, kuishi ni bahati lakini kufa ni faida. Faida kwa nani? Unaweza kufa angalau ukiwa na kakitu. Sasa unakufa hakuna kitu umeacha. Hata pesa ya maziko haipo. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila vifungo vya nafsi na vunja leo. Na vunja leo kwa jina la Yesu. Nakata kila mkono wa kuzimu uliofunga nafsi yangu na ukatilia mbali na ukata kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mtu anaweza akafungwa. Kazi ya kuzimu, kuzimu ina mkono na ikafunga mtu akakosa kufanya maisha mazuri, kufanya mambo ambao anatakiwa kufanya. Tuangalie pia kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 13. Revelation chapter 20 and verse 13. Ufunuo 20 na mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Najua nataka ujue kwamba utawala wa kuzimu uko katika maeneo matatu. Uko katika anga, katika nchi na baharini. Na maeneo haya yote shetani ana mikono yake ya kutawala ama ya kutenda kazi. Ndio maana tunaona katika bahari kuzimu ana mikono yake na huwashikilia watu katika makusanyiko ya maji. Unaona hapa bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Mtu anaweza akaweka kitu lakini lazima kuwe na force inayokishikilia. Ndio unaona hata ndege ndio iweze kukaa angani. There is force of gravity, gravitational force ambayo inaweka ile kitu kwenye anga bila kuanguka. Amen. Majeshi, majeshi. Unajua hiyo kuna wengine wameshindwa hiyo nayo ndio gani hiyo? Hiyo inajulikana na akina Joseph. Ndio walijua hiyo. Lakini ile nataka nikwambie kuna kitu fulani, kuna uwepo fulani ambao huwa unasababisha ndege ikae hewani bila kuanguka.
Kuna nguvu fulani ambayo inasababisha gari kutembelea barabarani katikati pasipo kwendaenda kando kando. Unaweza ukaiendeshea katikati ya barabara na ikanyosha mstari straight. Amen. Kwa hivyo hiyo ndio nguvu naiongelelea na kukwambia ya kwamba kuzimu nayo pia vile vile ina mikono yake ya kuwashikilia watu katika makusanyiko ya maji ama katika maeneo fulani. Ndio unaona tumesoma Yohana ama Revelation, Ufunuo wa Yohana 20 mstari wa 13, tukaona bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Kumbe bahari unayoiona iko na watu, imetunza maisha ya watu. Ndio unaona kuna watu wengine tukipiga sana, unaita mtu unamuita njoo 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 njoo, baadaye unamuuliza umetoka wapi? Anakwambia nilikuwa shimoni. Mwingine anakwambia nilikuwa baharini. Mwingine anakwambia nilikuwa kwenye mwezi. Manake nini? Ama kuzimu ina mikono ya kushikilia watu. Inaweza ikashikilia mtu kwenye anga, inaweza kushikilia mtu kwenye bahari, inaweza kushikilia mtu hata kwenye mti. Na yule mtu akaishi pale miaka mingi. Kumbuka kwenye mikutano ya Baba Gwajima siku moja nenda mahali kunaitwa Morogoro. Na Morogoro kuna mama moja, kwa sababu huwa naikumbuka kwa sababu ilikuwa my first time kuiona sasa live. Kuna mama moja pale tulirudisha. Yule mama alikuwa mtu mzima, alikuwa na watoto vijana watatu wakubwa tu. Wakubwa kabisa, hata sio kama hao wenu. Watoto wake nafikiri kama saa hizi maybe wa mwisho ako class 7 ya Tanzania, anaelekea secondary. Lakini hao wengine wawili wako huko mbele. Mmoja hata I think amemaliza. Na ndugu zake walikuwa wanakutana kila wakati, every end of the month wanachanga kwa sababu ya kusaidia watoto wa yule mama, sababu alikuwa amekufa kama miaka miwili ilikuwa imepita, 2 years ago. Kwa hivyo alikuwa anakutana every end of the month, watu wa familia wanachanga changa pesa za kusaidia kulipia watoto fees na chakula na nini na nini. Kwa hivyo mama aliporudishwa siku hiyo akasema, mimi nimekuwa juu ya mti. Ulizo, ulikuwa wapi? Akasema nimetoka juu ya mti. Amen. Juu ya mti. Akaulizwa for how long? Akasema miaka miwili. Akaulizwa mtini yani? Manake hii miti unayoiona kuna miti ingine inaongea. Hii miti yani unaweza kuwa unapitanga pale lakini hujawahi waza kuna mtu anakaa pale, lakini kuna watu wametunzwa kwenye miti, especially miti hii mikubwa mikubwa. Unapata mtu anakaa pale zaidi ya miaka miwili yuko tu. Unamuuliza unakulanga nini? Hakuna. Na uliishiishi? Ndio. Majeshi majeshi. Mpaka ikashtua kila mtu, kwa sababu mume wake saa hii alikuwa amechumbia mtu alikuwa anapanga kuoa. Sasa the sister was saying, itakuwaje sasa jamani? Itakuwaje sasa? Itakuwaje sasa? Anaulizwa na baba, nini itakuwaje? Anasema, itakuwaje? Unajua ndugu yangu alikuwa anataka kuoa. Sababu mke alikufa 2 years alishazikwa. Lakini baba yuko pale anasema mimi sijai kufa. Anaulizwa uliendaendaje? Akasema nilipelekwa na tenant. Wazazi wake walikuwa na plot. Wana plot. Sasa ile plot kuna mtu mmoja alikuwa amekondisha nyumba pale, mzee mmoja. Na alikuwa anataka yule mama, lakini mama hakumkubali. Kwa hivyo alimgeuza akawa nyoka. Akamgeuza kichawi akawa nyoka, alafu akamweka kwa mti. Majeshi majeshi. 2 years. Lakini kule kwao washazikwa. Ila mwenyewe anasema sijawahi kufa, mimi nipo. Kwa hivyo wazazi walikuja wakachukua kingine, wakaenda wakazika na wakamaliza hiyo biashara. Lakini kumbe aliyezikwa hajafa, yuko hai, ila alishageuzwa akawa nyoka kwenye mti. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Unajua, ndio nakwambia bahari nayo ina uwezo wa kushikilia watu. Lakini Yohana anasema bahari ikawatoa wafu wake. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu tuko saa ya ufufuo na uzima ambao sasa bahari haina siri tena. Bahari yenyewe imepewa muda, itakuja kuwatoa tumboni mwa kwa jina la Yesu. Maanake kuna shimo ama kuna kuzimu baharini. Kuzimu ya baharini ipo ambayo imemeza maisha ya watu wengi, lakini ile kuzimu itawatapika tena katika jina la Yesu. Maandiko inasema wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Kuna maana hiyo. Unapopambana na kuzimu ni lazima ufahamu kuwa ina mikono na inaweza kukamata mtu, inaweza ikakamata biashara ya mtu, inaweza ikakamata afya ya mtu, inaweza ikakamata kazi ya mtu, inaweza ikakamata kitu chochote katika maisha ya mtu na ikaweka katika mateka. Unasema, lakini watu hawa, Isaia 42 mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, waliibiwa, wote wamewekwa katika mashimo, wamenaswa, wamefichwa, wamefichwa katika mashimo. Kuna mashimo, kuna magereza baharini, kuna magereza, ndio kuzimu ile. Maanake hakuna freedom, watu wamenaswa pale. Ndio unaona kwenye maono ambao Baba ameonyeshwa mwaka kabla hujaanza, akaonyeshwa bahari ikiwa imetunza watu wengi. Baadaye akaona kimbunga kikubwa kikaja kikapaa kwenye ile bahari, kikapiga ile bahari, watu wakatoka kwenye bahari. Akaona kimbunga kingine kimekuja kikabeba wale watu kikawapeleka makwao. Manake nini? Kimbunga hiki cha Bwana kina uwezo wa kuingia kwenye bahari na kuchanachana na kukatakata mikono ya kuzimu, na maisha ya watu ikaachiliwa, biashara zikaachiliwa, afya ikaachiwa katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Zaburi 71 mstari wa 4. Zaburi 71 mstari wa 4. E Mungu wangu, uniopoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake muovu mdhalimu. Ukitumia neno la Mungu kushambulia kuzimu, hakikisha unakata mikono yake ambayo imeshikilia hatua zako, ndipo utapiga hatua kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ndio unaona Zaburi inasema unipoe mkononi mwa mkorofi. Maanake kuzimu ina ukorofi wake. Kuzimu kwenye mateso. Mkorofi sio mzuri. Mkorofi ni mbaya, ni wa kutesa, ni wa kuonea, ni wa kugandamiza, ni wa kudidimiza maisha ndio mtu asiendelee mbele, ni wa kuua. Shetani kazi yake ni tatu, three missions. Yohana 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe, achinje na kuangamiza. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nashambulia kuzimu na mikono yake, na katakata kila mikono ya kuzimu iliyoshikilia mafanikio yake, na ikata leo, na kata mikono ya kuzimu, na ikata, na ikata, na ikata kwa jina la Yesu. Na kata mikono ya kuzimu, na ikata leo, mikono iliyoshikilia ndoa, mikono iliyoshikilia elimu, mikono iliyoshikilia kanisa, na ikata katika jina la Yesu. Pia kuna kinywa cha kuzimu, namba 4, kinywa cha kuzimu. Kinywa cha kuzimu. Kuzimu pia hutenda kazi kupitia kinywa chake ambacho kinaitwa kinywa cha kuzimu. Kama ambavyo Mungu ana kinywa, na ukitumia kinywa chake kunena baraka, kunena maisha, mambo mema, kunena mafanikio, vile vile na kuzimu ana kinywa chake cha kutenda mabaya. Mungu alitumia kinywa chake kuumba mbingu na dunia. Kinywa chake kikitamka kitu, maneno yake huvaa mwili na kutimia. Ukiangalia Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 15, vile vile na kuzimu pia ikinena mambo yanatimia, yanavaa maumbo fulani, yanaenda kutimiza maneno yake, kutimiza haja mbaya kwenye maisha ya watu. Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 15. First Kings, fungua Biblia sasa.
Shama katarabobo shaikanama iraboshiki mokotoliba yarabobo rima mama shakatarabobosha. Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 15 imeandikwa, akasema Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake, akalitimiza kwa mkono wake. Akasema. Unaona hapa maandiko inasema Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenena na Daudi baba yangu kwa kinywa chake. Manake Mungu huwa ananena kwa kinywa chake ili kulitimiza mambo neno hili kwa mkono wake. Hata Mungu ana mkono, anatimiza neno lake kwa mkono wake. Na vile vile shetani hutumia silaha hii kuleta taabu na matatizo katika maisha ya watu. Ndiyo maana tunaona kuzimu pia ina kinywa na inaweza kumeza maisha ya watu na kuwatunza katika tumbo lake. Ukiangalia pia Isaya 5 mstari wa 14. Isaya 5:14 imeandikwa, kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahie miongoni mwao, hushuka na kuingia humo. Kumbe kuzimu huongeza tamaa. Ndio unaona kuzimu huwa haishibi, inameza tu, inaongeza tamaa mwaka hadi mwaka, ili imeze na kutunza maisha ya watu ambao ni kinyume na mpango wa Mungu. Na unaona pia imefunua kinywa chake bila kiasi, manake kinywa kazi yake ni kumeza, inameza tu, inameza tu pasipo kujizuia. Tulisoma tukaona ya kwamba kuna vitu nne ambao havishibi, vitatu havishibi, vinne visivyosema basi. Kwa hivyo tukaona tumbo la kuzimu, tumbo lisilozaa, ardhi isiyoshiba maji ama nchi isiyoshiba maji, na moto ambao husemangi basi, usiongeze kuni nimetosha, usiongeze kuni nimetosha. Hata hadi saa hii, si jana kumenyesha, hata asubuhi ukipita unapata inangojea maji ingine, manake haishibi. Tumbo lisilozaa manake linapokeanga tu, linapokea pokea, lakini halizai. Ndio hiyo sasa. Na kuzimu nayo ambao haishibi, kazi yake ni kumeza maisha ya watu, ni kumeza biashara za watu, ni kumeza afya za watu, ndoa za watu, kwa sababu ndiyo kazi yake. Kwa hivyo Biblia sasa, ukiangalia kitabu cha Isaya 5:14 tunaona kuzimu imefunua kinywa chake bila kiasi, na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahia miongoni mwao, kushuka na kuingia mno humo ndani. Kwa hivyo kazi yake ni kumeza na kutunza ndani, inameza tu, inameza tu, inameza na kutunza ndani. Tunaona Biblia inaelezea kuwa kuzimu ina tamaa, na ndio maana inaweza kutafuna na kumeza maisha, afya ya mtu, mali za mtu, vitu mbalimbali katika maisha ya mtu, na haishibi, inaendelea tu, inahama kwa huyu inaenda kwa mwingine. Kuzimu haiwezi kushiba wala kutosheka kwa sababu tamaa yake ni kubwa na isiyokoma. Jambo hili linatushuhudia kuwa katika maisha ya watu leo kuna baadhi ya watu ambao kiu yao ni kutenda dhambi. Yaani kiu yao tu ni kutenda maovu na hawakomi yani. Na hata akitenda anaendelea kuzidi kutenda dhambi kila siku. Akitoka kwa hii anatenda hii, akimaliza hii anafanya hii. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ana kiu, ni kuzimu ambao inasababisha mambo haya. Anaongezeka, anaendelea kutenda maovu ambao ni chukizo mbele za Mungu, na hatima yake mauti inampata. Na unapoona hali ya namna hii, tambua kuwa ni mdomo wa kuzimu unakuwinda ili ukumeze. Ikiwa Mungu husema kitu nacho kinatokea, neno lake linatuongoza, na kwa hilo tunatoka kuzimu, maana amesema Naye akajibu akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, sitaishi kwa mkate tu, sitaishi kwa mkate tu, bali kwa maneno yatokayo katika kinywa cha Bwana, katika jina la Yesu. Sema sitataabika na maneno ya wachawi, na maneno ya waganga, na maneno ya waovu. Sitataabika kwa jina la Yesu. Nitaishi, nitaishi kwa neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Amen. Namba 5 sasa, kuzimu itakufa na kuhukumiwa. Kuzimu itakufa na kuhukumiwa. Kuzimu itakufa na kuhukumiwa. Katika Biblia kifo ni utengano. Utengano wa roho na mwili, ambao unaweza pia kuwa kati ya mtu na Mungu, unaompata mtu kwa sababu ya kuishi dhambini. Utengano kati ya mwili na roho. Pia kifo ni mauti ya pili, ambao ndio hukumu ya mwisho ya kutupwa jehanamu. Ufunuo 20 mstari wa 14. Revelation chapter 14, chapter 20 and verse 14. Ufunuo 20 mstari wa 14. Mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Yani hiyo ndio jeuri yetu, ya kwamba anayeshindana nasi ana muda mchache tu atatupwa motoni. Amen. Amen. Kwa hivyo kama ameshikilia biashara lazima iteme kwa jina la Yesu. Kama ameshikilia afya lazima iteme kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika hukumu ya mwisho Mungu amezungumzia kifo cha kuzimu, ikiwa na maana kwamba kuzimu nayo itatengwa na kuhukumiwa kulingana na matendo yake. Hivyo ninayokuambia juu yake, hata yeye ana siku yake, ana hukumu yake, atahukumiwa, atatupwa kwenye moto. Ndio unaona katika Ufunuo 20 mstari 13 imeandikwa, bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Manake kuna wakati kuzimu ya baharini itaambiwa, sikiza bahari, sikiliza, uliowameza sasa wateme, kwa sababu saa ya kuwashikilia imeisha kwa jina la Yesu. Yaani ameshikilia, ametunza tu, anafikiria ndio mwisho, lakini yuko ambaye anaitwa mwanzo tena mwisho. Alikuwepo kabla ya mwanzo, atakuwepo kabla ya mwisho. Yeye ni yote ndani ya yote. Bahari itawatoa wafu wake, anga itawatoa, mwezi itawatoa, iliyoshikilia biashara yako itawatoa katika jina la Yesu Kristo. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Na hii ni alama ya wazi kwamba hata kama mahali au ni kitu, ni kile chenye hisia, maana kitaumizwa siku ya mwisho kwa kutupwa katika ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba Mungu, sema Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaharibu sura ya kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, ninakusanya viungo vyake vyote anavyotumia, mikono, macho, kinywa, miguu na tumbo la kuzimu lililoshikilia maisha yangu, ninalipasua, ninalipasua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, ninakata mikono ya kuzimu iliyoshikilia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu, Staki kwa waganga. Akiambiwa tumia kiboko, enda chapa hapo nje, upige mchanga inuke, asema wasikaongeleshana, anafanya vile vile. Na wewe una mikono, kuzimu anatumia mikono yake kufunga, na wewe tumia mikono yako kufyeka. Amen. Usifyeke hivi. Maombi ya mwenye haki yafaa sana, akiomba kwa bidii, sio kwa ulegevu. Maandiko inasema amelaaniwa. Amen. Laaniwa autumiaye upanga wake kwa ulegevu. Tunao upanga ambao ni neno la Mungu, ndio silaha tosha. Je, neno langu sio kama moto, asema Bwana, na nyundo ivunjao mawe vipande vipande? Manake wewe mwenyewe umekabidhiwa silaha kwenye mikono yako, ambao ukisema piga wanapigwa, fyeka wanafyekwa, chinja wanachinjwa, pasua wanapasuliwa. Leo kwa damu ya mwana kondoo naingia kwenye tumbo la kuzimu iliyoshikilia biashara, nalipasua pasua, naliteketeza, naliteketeza. Ewe tumbo la kuzimu uliyoshikilia mafanikio, uliyoshikilia maisha mema, uliyoshikilia ndoa, kwa damu ya mwana kondoo, uliyoshikilia macho yakatara baba baba imama shakatara baba baba ira katara baba baba yama katara baba baba roko baba shakatara baba baba. Dakika moja, simama sasa, anza kushambulia kuzimu iliyoshikilia maisha yako, anza kuifyeka, anza kuiteketeza. Ya baba baba, tumeona kuzimu ina mikono, ina kinywa, ina mikono, ina miguu, inaweza ikapanda farasi mwenye rangi wa kijivujivu ikakufuata kwenye biashara, ukaangamia njiani, ikapanda gari uliopanda, badala ya kufika gari likayumbayumba njiani, ajali ikapatikana, moja tu akaondolewa, kazi ya kuzimu ikafanya kazi. Leo anza kushambulia, shambulia kuzimu sasa, fyeka kuzimu, shambulia kwa damu ya mwana kondoo. Yakatarabababa ira katarabababa yarabosha katarabababa, shambulia kuzimu sasa, shambulia kwa damu ya mwana kondoo. Imama baba baba yanda baba baba, omba kwa bidii kila mtu, shambulia kuzimu iliyomeza biashara, iliyomeza hatua njema, iliyoshikilia maisha yako, piga kuzimu, piga mauti iliyoshikilia, pasua kuzimu sasa. Yara baba baba, Yesu alishinda mauti, Yesu alishinda mauti, Yesu alishinda mauti, na wewe leo ni mshindi. Anza kushambulia mauti na kuzimu leo, anza kushambulia kwa damu ya mwana kondoo, na shambulia mauti na kuzimu iliyoshikilia biashara, iliyoshikilia ufufuo na uzima, na iteketeza leo, inaiteketeza mauti na kuzimu iliyoshikilia watu wasije ibadani, na iteketeza leo, na ipasua pasua iliyoshikilia familia, anza kushughulika nayo. Yamina mama ikatara baba baba, na ishambulia leo, na iteketeza, na ipasua pasua rikobosha katara baba baba ya mama baba baba, nachia moto leo, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, moto rimama mama ikatara baba baba yara baba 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 roko baba shakatara baba baba yara baba baba baba. Kuna mtu biashara yake iko kuzimu, kuna mtu miguu yake akitembea huwa anasikia inaumauma. Anza kushambulia kuzimu Ambayo imeshikilia maisha ya watu, ambayo imeshikilia biashara, ambayo imeshikilia hatua za watu, imeshikilia watu kuja kanisani. Kata mikono yake, kata, kata mikono iliyoshikilia nafsi, kata. Shakatarabobo shaika. Naomba ukae kidogo sasa katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba kuzimu inaweza kutembea kwa kupanda chombo cha moto. Manake ukiangalia hii mambo ambayo inafanya, inakwambia kazi yake, inakuonyesha sura ya kuzimu na kazi yake vile inafanya, ya kwamba yeye anaweza akatembea. Wewe ulikuwa unaenda unasikia mtu anakwambia, yani mimi nashangaa kama kuna familia fulani walikuwa wameenda mambo ya negotiations za dowry. One of the son alikuwa ameoa, sio ndoa ya watu changa, yani watu walikuwa wameoana kitambo huko pande ya Meru. Sasa the family members wakasema, huyu amekaa sana, hatujaenda kuona kule alioa, walikuwa mpaka wamepata mtoto. Kwa hivyo familia watu 11 wakakusanyana, wakapanga kwenda kule, na wakarudi wakaenda wakajazia Nissan zile kubwa zilikuwa za watu 14, mnawazijua eh? Mnazijua eh? Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba mmoja wa familia ambao alikuwa mtu muhimu sana aliitwa, lakini akawa hataki kwenda. Yaani kabisa mimi nakwambia kuhusu watu najua. Akasema yeye hajisikii kwenda. Kwa nini hata hajui, yani ati asikii vizuri. Yaani akang'ang'aniwa, akaambiwa tu usiende tu, utaenda angalau ndio uende uongee kwa niaba ya hawa ndugu zako, kwa sababu yeye ndio mkubwa kwa umri. Sababu mzee mwenyewe alikuwa na wake 5. Mnanielewa eh? Wake wangapi? 5. Kwa hivyo huyu alikuwa first born wa mke mdogo, ambao ni mzee ambao ako na familia, sio mtu mdogo. Lakini akakataa kabisa. Akajaribiwa mpaka mzee mwingine akaja pale akamwambia, jamani, si tuende. Akasema mimi sisikii vizuri, na kama vile mnajua nimelala kazini, kwa hivyo siwezi nikaenda. Alikuwa watchman, kwa anafanya kazi usiku alafu mchana anakuja. Akakataa kabisa, kwa watchman wa shule. Baadaye hawa wakaona hataki, wakasema kuna nini?